Tanzania ina eneo la kilomita za mraba 94,500, sawa na hekta milioni 94.5. Kati ya hizo, takribani hekta milioni 48 ni misitu.
Shamba hili lina eneo la hekta 135,900.
Kati ya hekta milioni 48, hekta milioni 28.0 ni hifadhi ya maji, ardhi na bioanuwai. Hekta milioni 20 zilizobaki ni misitu na mataji wazi ambayo uvunaji unaruhusiwa kisheria. Rasilimali ya misitu ina umuhimu mkubwa katika suala la uhifadhi wa mazingira na inakadiriwa kuchangia asilimia 2 hadi 3 kwenye pato la taifa. Aidha, shughuli mbalimbali zinazofanywa katika maeneo ya misitu huchangia kupunguza umaskini miongoni mwa jamii na Watanzania.
Mimi kwa jina naitwa Alexander Mboya, ni meneja wa Wakala wa Huduma za Misitu wilaya ya Kinondoni. Meneja wa misitu wilaya ya Kinondoni, tunafanya shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kusimamia kuratibu shughuli za wafanyabiashara wanaoingiza mazao ya misitu kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, na mazao hayo ikiwa ni pamoja na kuni, mkaa, mbao na mazao mengine. Lakini pia ukiacha hii shughuli ya kuratibu mazao ya misitu yanayoingia katika jiji la Dar es Salaam, pia kuna shughuli nyingine za kuhakikisha kwamba tunaelimisha wadau mbalimbali wanaofanya biashara ya mazao ya misitu katika yadi zao, kwa sababu hapa kuna watu wanafanya biashara za kama nilivyosema, au wanaotoka mazao ya misitu kutoka sehemu mbalimbali, kuna watu ambao wana yadi zao. Sasa moja, tunawaelimisha kuhusiana na masharti ya ufanyaji biashara ya mazao ya misitu katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kuna shughuli nyingine kuna eneo la hifadhi ya mikoko katika jiji la Dar es Salaam, hususan wilaya ya Kinondoni, tuna eneo la hifadhi ya mikoko ambalo liko katika fuko za bahari. Pia katika eneo hili ni kwamba tunawaelimisha watu ambao wako karibu na hifadhi ya mikoko kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria zinazolinda hifadhi ya mikoko katika fukwe za bahari. Kwa hiyo pamoja na hiyo pia tunajaribu kubaini wafanyabiashara mbalimbali wanaofanya biashara na kuwashauri wajisajili. Kwa kweli shughuli za vizuia zina changamoto. Niseme mfano, kwa mfano vizuia vimewekwa kwa ajili ya kudhibiti biashara ya mazao ya misitu, usafirishaji wa mazao ya misitu pamoja na kuanzia wanakotoa leseni. Lakini ukiangalia kihalisia ni kwamba Kuanzia kule mazao ya misitu yanakotoka mpaka yanafika Dar es Salaam, unaweza kukuta kwamba kanuni, sheria, taratibu zinajulikana, lakini wale wafanyabiashara wakati mwingine, kwa sababu wakati wote wafanyabiashara wanataka kuongeza mapato, kumekuwa na tabia ya wao kukiuka taratibu mara kwa mara pale ambapo baadhi ya vizuia vinakuwa viko makini. Kwa mfano, changamoto moja, kuna wafanyabiashara wanasafirisha mazao ya misitu kwa kutumia magari ambayo yamefunikwa, closed board. Kwa hiyo wale watu ambao ni wakaguzi inawapa shida sana kukagua. Lakini pia wako wafanyabiashara ambao kwa mfano gunia la mkaa linalouzwa shilingi 16,600 au linalokatiwa leseni kwa shilingi 16,600 linatakiwa liwe na kilo 75. Lakini utakuta kuna mtu anatoka huko alikotoka huko na gunia lililozidi kilo 75 lakini amelipishwa shilingi 16,600. Nadhani wakati mwingine watu wengine wanakuwa hawako makini katika kupima, kwa sababu katika vizuia inatakiwa tuwe na mizani. Sehemu nyingine kule kwenye sosi mazao yanakotoka, wakati mwingine labda kutokana na ugumu wa kule kulivyokaa na nini, watu wengi wanakuwa hawapimi zile gunia. Kwa hiyo unakuta gunia linafika hapa lina kilo 100 lakini limelipishwa shilingi 16,600. Of course sisi tunajaribu maana lengo la checkpoint zinakuwepo nyingi, kwa hiyo tunachofanya ni kufidia yale makosa. Kwa hiyo sisi tuna mizani, tunapima lile gunia, tukishaona kuna tofauti, ile tofauti tunamlipisha yule ambaye ni mteja. Kwa kweli kuna tofauti kubwa sana ya wakati tunafanya kazi kama idara na sasa hivi TFS. Naweza nikasema idara kama ilikuwa inatembea, TFS inakimbia. Mfano ni kwamba wakati wa idara ukusanyaji wa mapato nafikiri ulikuwa uko chini. Ile mikakati ya kukusanya mapato ilikuwa haiko wazi kama ilivyo sasa hivi. Lakini pia motisha, kwa mfano sasa hivi wafanyakazi wamejikuta kwa namna moja au nyingine wanakuwa na motisha ya kufanya kazi zaidi kuliko wakati ule, kwa sababu sasa hivi ukifanya kazi, ukilazimika kufanya kazi ukalala ukafanya kazi usiku unalipwa. Kazi ikionekana kwamba unalazimika kufanya kazi baada ya masaa ya kazi, na kwa sababu output pia inakuwa ni nzuri, unalipwa. Lakini kwa hiyo kwa misingi hiyo ni kwamba mapato imewezesha watumishi kufanya kazi katika mazingira ambayo wanakuwa na motisha na mapato yanaongezeka zaidi. Kwa hiyo nadhani customer care. Kwa hiyo hata utaratibu wa sasa hivi wa kuongea na wateja na kuelimisha wateja unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko wakati wa ilivyokuwa idara. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Wakala wa Huduma za Misitu inafanya kazi kwa utaratibu ambao inaelimisha watu kwa kiwango kikubwa, lakini inajiendesha kibiashara zaidi. Ndio sababu utakuta kwamba kuna maeneo mengine kwa lengo la kuongeza mapato tumeamua kuanzisha mashamba ya miti tofauti na wakati wa mwanzo. Lakini pia hata utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunakagua sana, tunahakikisha kwamba watu wanaelimishwa. Mtu kama amezidisha magunia anaelimishwa kwamba unatakiwa bwana, ukizidisha ulipe. Swala la kulipa mapato watu wanaelimishwa kwamba ni kitu muhimu, tofauti kidogo na wakati wa idara. Ushauri, ningeshauri kwamba watumiaji wa mazao ya misitu wajue kwamba hii rasilimali ya misitu ni rasilimali ya wananchi wote. Na kwa sababu ni rasilimali ya wananchi wote, pale tunakotakiwa kuhifadhi tuhifadhi. Yale maeneo ambayo tunatakiwa tutumie, basi tuhakikishe kwamba tunayatumia katika mazingira ambayo ni endelevu. Na wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara tunashauri sana sana pale wanapotakiwa kulipa mapato, kwa kweli wakubali kulipa mapato ili hii rasilimali iwasaidie wananchi waliopo leo, wa kesho na wa baadaye. Na wale watumishi pia, kwa sasa hivi nashauri kwamba watumishi wa TFS na wengine Tutoe huduma ambayo inawaridhisha wateja, lakini tutoe huduma ambayo inawafurahisha wateja.
Kasi kubwa ya uvunaji wa miti kwa ajili ya magogo, mbao, nguzo na mikaa katika mikoa mingi nchini inaashiria uharibifu mkubwa wa mazingira na kupotea kwa kupungua thamani ya rasilimali ya misitu. Hivyo, kupoteza faida zitokanazo na kuwepo kwa rasilimali hiyo, takwimu zinaonyesha kuwa ongezeko la ujazo wa miti kwa mwaka katika misitu yote ni meta za ujazo milioni 84 ambazo ndizo zinazoruhusiwa kuvunwa kutoka katika misitu ya uzalishaji.
Mimi naitwa Athmani Msuya, naishi Kibaha. Shughuli zetu tunafanyia mtaa ya Tanga, kutoka Tanga kuja mjini. Umeona? Kutokana na hali jinsi ilivyo, hali halisi ya kazi ni ngumu kidogo. Unaelewa? Sababu kuna vikwazo tofauti tofauti, unaweza ukaenda porini kule ukakuta mvua imenyesha, mizigo iko ovyo. Umeona? Kasubiri mzigo kwa muda wa wiki moja, mwezi, hali sio nzuri kiujumla. Unaona? Vikwazo, ukishatoka huko njiani unakutana kuna askari. Umeona? Askari wanatusumbua, mara gari za mkaa zinasimamishwa sana njiani, tunasumbuliwa sana kwa kweli. Umeona? Kipato kinakuwa kidogo zaidi na hatuelewi tatizo nini. Ningeona serikali tusaidie, labda tupunguzie kidogo kwa malipo ya gunia, labda hesabu ya chini ipungue chini kidogo, au sio na matatizo ya kero za barabarani tupunguzie, askari wasisumbue sana.
Misitu pia ni chanzo muhimu cha nishati kwa kuwa asilimia 95 ya nishati nchini hutokana na mimea. Pamoja na umuhimu wake katika kuchangia pato la taifa na uhifadhi wa mazingira, baadhi ya misitu iliyohifadhiwa na isiyohifadhiwa inaendelea kuvamiwa kwa ajili ya kilimo, malisho ya mifugo, makazi, uvunaji holela wa mazao mbalimbali, uchimbaji wa madini isiyojali hifadhi ya mazingira na uchomaji moto.
Mimi naitwa Humphrey Silaa. Kazi zangu hapa kizuiani ni kazi ya ukaguzi wa vyombo vyote vinavyosafirisha mazao ya msitu kutoka porini kuleta Dar es Salaam. Pamoja na vyombo hivyo, tunakagua pia vibali vilivyotumika kusafirishia mazao ya msitu. Kuanishe kati ya kilichosafirishwa na kilicholipiwa. Katika kuendelea kutekeleza hayo, changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza ni ile ambayo mazao mengi kwa wakati huu yanasafirishwa kwenye vyombo vilivyofungwa, tunaita box board au container. Hasa na mazao mengine yanakuta kwamba yamejazwa mpaka mwisho, Sasa huwezi kuwa na uhakika wa magunia au mazao yaliyoko ndani ya hiyo box board kwa sababu ni vigumu kuhesabu, kwa sababu nafasi ya kuingia kuhesabu humo ndani inakuwa ni ngumu. Kwa mara nyingine tunapiga mahesabu kwa kutumia volume, au mengine tunatumia tu labda kugawanya ile bodi kwa urefu, labda urefu wa bodi tunagawanya na urefu wa gunia la mkaa, lakini uhakika kabisa huwezi kupata kwa sababu huwezi kuhesabu gunia moja hadi nyingine. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni mara nyingi sana wale watu wenye makosa makubwa wanakuwa hawapiti hapa kizuiani, kwa maana kwamba wakipita hapa wanaona kwamba watatozwa pesa nyingi. Kwa hiyo mara nyingine wanatumia ujanja wa kutopita kwenye kizuia, wanapita barabarani. Na wakati huo unakuta kwamba labda amebeba mazao hayo kwa gari lililofungwa. Kwa hiyo hata kama atasafirisha mchana ni vigumu kujua kwamba hilo gari lina nini humo ndani. Kwa mara nyingine wanapita wengi pasipo kukaguliwa kwa sababu huwezi kujua. Hiyo ni changamoto nyingine. Lakini changamoto ya tatu ni pale ambapo mtu kwa ujeuri tu anaamua kutopitia kwenye kizuia cha ukaguzi, na mara nyingine hata ukimwona ukimsimamisha hasimami, kwa maana anajua kwamba uko peke yako, huna askari, pengine huna hata gari, lakini badala ya kusimama anaendesha gari kwa spidi kali na anakuacha anaondoka. Changamoto nyingine, barabarani kuna watu wengi wanajidai kwamba ni watu wa maliasili, wanakagua mazao ya msitu, wanajiita mara nyingine wanaita ni polisi jamii, wengine wanaita maproancha. Kwa wako barabarani. Sasa wafanyabiashara wengi hawawezi kutofautisha watu wa maliasili wa halali na hao ambao wako barabarani bandia. Kwa hiyo unakuta watu wengine wanakaguliwa mara tatu mara nne na wanalipa faini kubwa wakijua kwamba ni watu wa misitu, lakini sio watu wa misitu. Sasa tunapokuja kuwakuta, unakuta kwamba yule mtu anakuambia mbona nimeshakaguliwa kule, mbona nimeshakaguliwa kule. Na kweli ukiona kwamba huyu mtu alikaguliwa na pesa nyingi amelipa, lakini pesa zile haziji serikalini, zinaingia mifukoni mwa watu. Changamoto nyingine ya mwisho ni nyakati za usiku. Nyakati za usiku sisi hapa hatufanye kazi. Tunaanza saa 12 asubuhi, tunafunga saa 12 jioni. Lakini wakati wa jioni tunakuwa standby kuona mazao vyombo vinavyosafiri baada ya muda huo, kwa sababu sheria inasema mwisho wa kusafirisha mazao ya msitu ni saa 12 kwa saa 12. Sasa wakati huo unakuta kwamba watu wengi wanasafirisha mazao yale ambao hayakulipiwa, na wakati huo ni usiku. Sasa inakuwa ni vigumu kwa sababu mara nyingine chombo cha usafiri hatuna, mara nyingine unakuta kwamba tumekaa hapa hatuna gari hapa, kwa hiyo magari yanakupita pale, huwezi kuyakimbilia usiku. Hiyo ni changamoto nyingine pia tunayokumbana nayo. Mara nyingine tunapata changamoto moja kama hivi, kuna mazao ya misitu ambayo yanatoka kwenye msitu wa jamii au misitu ya watu binafsi. Kwa mfano tunaita hizi Acacia miansi au kwa Kiswahili tunaita black watu. Mingi inayosafirishwa sasa hivi inatoka Iringa huko Njombe na Mufindi, lakini inakuwa ni vigumu kutambua kwamba mkaa huu kwa sababu ulishachomwa tayari uko kwenye gari, ni vigumu kugundua kwamba huu mkaa ni wa Acacia miansi, black watu au ni ya miti ya porini. Mara nyingi sana watu wanachanganya black watu kidogo, wanachanganya na miti ya porini kidogo, kwa sababu ile miti ya kwao ya Acacia miansi ni ya kwao, hawalipi kitu chochote, wanalipa tu TP. Kwa mara nyingine wanachukua miti ya porini wanachanganya. Kugundua hiyo inachukua muda sana. Tulishagundua mtu mmoja na tukamkamata, ikabidi mkaa ule alipie faini. Ushauri wangu kwanza kwa sisi wenyewe watu wa TFS, ili kukabiliana na matatizo kama haya, kwanza kitu cha kwanza ni kuongeza idadi ya doria, yani full time, yani tuongeze doria, yani doria ziwepo wakati wote, hasa nyakati za usiku ambazo watu wengi wanatumia kutorosha mazao. Lakini cha pili, vyombo pia vya kutuwezesha kufanya hizo doria pia viwepo. Kwa mfano magari, hapa kizuiani kuwepo na gari la kudumu la kizuia Halafu pia doria za usiku ziwepo wakati wote. Na lingine nashauri tu kwamba mikutano ya mara kwa mara kati ya watu wa TFS na wafanyabiashara kwa ajili ya kuwaelimisha ni kitu gani wanachotakiwa kufanya na ni kitu gani ambacho hawatakiwi kufanya, ili watakapokuwa wamekosea basi wakosee kitu ambacho wanafahamu.